Mashabiki wamemjia juu sana Diamond Platnumz baada ya kuongelea swala la kwamba watu wamekuwa wakilalamika kuhusu swala la uongozi au uongozi wa rais, kwamba kila mtu ambaye anakuja au kila rais ambaye anaingia madarakani watu wamekuwa wakilalamika. So kwa upande wa Diamond Platnumz, yeye amekuja juu na kuambia kwamba aweze kutafuta hela, kwani wasiweze kulalamikia uongozi, kwani uongozi wenyewe hausaidii chochote isipokuwa mtu mwenyewe anaweza kuweza kuamka na kuanza kutafuta pesa na hivyo kuzimiliki pia, lakini sio kuhusiana na uongozi. Kumbuka tu kwamba walikuwa wamekaa pamoja na Marioo, alikuwepo pia Ommy Dimpoz, lakini pia mashabiki baada ya kuona clip hiyo inasambaa katika mitandao ya kijamii wamemjia juu Diamond na kuna wengine baadhi ya wengine na kudai kwamba tunaweza kumwunfollow kutokana na kile ambacho amekiongea, na wengine wakidai kwamba anadharau maybe kwa kuwa alichokiongea mwishoni pia ameonekana kama kutukana hivyo. So mashabiki wameonekana kuchukizwa au kukerekwa na kile ambacho amekifanya Diamond Platnumz. Hem, sikiliza hii video ambayo ameifanya Diamond Platnumz, alafu utuambie kwamba je, amekosea Diamond au alichokifanya ni sahihi?
FANYENI kazi, acheni lawama. Kila uongozi mnalalamika, kila awamu mnalalamika. Jitafakari, tatizo ni uongozi, ni wewe. Kila awamu mna complain, kila hao watu wenu wanawashauri ujinga. Kwenye kila awamu walilalamika, tuwape nchi waongozi wao. Kauli fupi, fanya kazi. Yaani mwisho siku sio tunafanya kazi juu. Hakuna mtu anapewa za bure hapa. Mimi si pesa za bure, Marioo apewa hela za bure, Jux apewa hela za bure, Dimpoz za bure. Fanya kazi. Mwisho wa siku ni kufanya kazi.
Na asiyefanya kazi na asifanyeje?
Na asiyefanya kazi asile.
Asile.
Fanyeni kazi, acheni malalamiko. Usipokuwa na kazi utamwona mtu mbaya. Utamwona.
Kumbuka tu ni Mponela Updates, nenda pale YouTube andika Mponela Updates kwa ajili ya kupata updates zote ambazo zinafanya vizuri katika mitandao ya kijamii. Mimi ni Sai Said, bye bye.